Two Collection Dubai. Maeneo ya Kinondoni ndio ambao wananisababisha mimi niweze kudamshi na damshi yani kwa raha zangu, kwa shida zao. Siku zote nimekuwa nikisema kwamba raha zote zinapatikana hapa na uchungu unapatikana leba. Na wahitaji wale ambao wanajitia mapana kuliko pazia la sinema, tunaweka utangani na ni muda wao kuweza kuwasugua na kuwanyoosha. Maana wakijifanya wao wamepinda, sisi tulishajisokota tangu 50 kweusi. Tangu enzi hizo askari wanavaa vipensi. Abafani inabaki kuwa hiyo. Kwa siku ya leo nina wazazi. Nataka kuzungumza na nyinyi wazazi ambao mnanitazama muda huu hapa. Wako na mwenzio ndio mji ukamea. Wa mtoto wangu na mtoto wako na mtoto wa yule, tunaiunga jamii iliyo imara. Lakini baadhi ya wazazi tunashindwa kusimamia vyema malezi ya watoto wetu. Baadhi ya wazazi tunajisahau. Tunajua kwamba mtoto akishafikia umri wa miaka 18 tayari amevuka kwenye age ile ya utoto na kuingia utu uzima. Lakini hii haina maana kwamba mtoto tayari ameshakuwa anaweza kuyafanya ya kuyafanya akaturufu ada, yani akavuka mpaka. Wazazi wa kike ndio ambao nawazungumzia hapa. Kwa namna gani? Tunaweka udi kwanza, unaambiwa kwamba kazi na dawa, mambo namna hii, mambo maresh, mambo kudamshi. Kwa raha zetu, kwa shida zao, watajijua wao. Baadhi ya wazazi na hasa wazazi wa kike, tunawapa uhuru uliopitiliza watoto wetu wa kike. Kwa nini? Kuna neno ambalo limeingia kwa sasa mjini, neno ambalo si vizuri kulitamka na sio vizuri mzazi kama mzazi kuambiwa kwamba binti yako anadanga. Mama, uko tayari kumruhusu binti yako akadange uweze kupata kodi ya nyumba, uweze kupata mahitaji ya ndani ya muhimu, kesho na kesho kutwa akakuletea ukimwi ndani, unamlaumu nani?
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Unashindwa kukaa na mtoto wako ukamlea katika misingi thabiti, misingi iliyo bora. Kwa nini tusiwahimize watoto wetu kwa upande wa elimu? Mtoto wa kike unaambiwa kwamba unapomsomesha mtoto mmoja ni sasa kwamba umesomesha mtaa mzima. Mimi naamini katika hilo. Watoto wa kike tunachukuliwa kwamba ni bidhaa mbovu kutokana na sisi wenyewe ambavyo tumejiweka. Tunajishusha thamani sisi wenyewe. Ni nani ambaye atatuthamini? Unamkuta mtoto wa kike hajielewi, hajitambui yeye ni nani. Anaishi limradi tu kwa kuwa kazaliwa, Mungu kamleta duniani aweze kuishi. Lakini ipi hatima yako mtoto wa kike? Mtoto wa kike unatakiwa thamani yako uanze kuitambua wewe mwenyewe. Siku zote unaambiwa kwamba ukitaka uheshimiwe ni lazima uanze kujiheshimu na wewe mwenyewe kwanza. Lakini mzazi uko tayari kumwona mtoto anatoka nyumbani asubuhi, hujui mtoto huyu anaelekea wapi, anashinda vipi, analala wapi na anakula nini. Kwa nini mama? Licha kwamba baba nao wanaingia kwenye swala zima la malezi, ila asilimia kubwa watoto wa kike wanakuwa wapo karibu na sisi kina mama. Tukubali tukatae. Mtoto wa kike anaweza kaondoka nyumbani muda mwingine kajihifadhi vizuri tu. Inawezekana anaondoka nyumbani anavaa buibui lake vizuri, anavaa vizuri nguo yake ya stara, lakini akifika huko anakwenda kukuvalia kipensi, kipedo, sijui kidude gani, ili mradi tu. Je, mzazi unayatambua hayo? Muda mwingine niseme kwamba kinachopelekea haya yote ni kutokana tu na wigo. Tunaiga sana mambo ya wenzetu. Hatukatai, tupo kwenye science na teknolojia, lakini je, wenzetu maisha ambayo wanaishi nje ya nchi na ndani ya nchi yetu sisi ni sawa? Tunapenda kuiga maisha ambayo tunayatoa maisha kwenye mitandao ndo tunajifanya sisi ndo maisha yetu halisi. Kwa nini? Mtoto wangu mimi namlea kizungu. Kizungu hiyo vipi? Siku zote unaambiwa kwamba lako na mwenzio, lakini likikupata ni peke yako. Na maana gani? Na maana kwamba lako na mwenzio anapoleta vitu vya nje mtatumia wote, hujui kaenda kuvipata kwa njia gani, lakini likikupata ni la kwako peke yako. Anapokwenda kayazoa maradhi, anakuja kulala kitandani, ni wewe ndiye ambaye utataabika na yule mtoto. Mwisho wa siku unapata faida gani mama?
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Ni tabia hii ya mama kuwatumia watoto zao kufanya mambo ya ajabu, yani kuwafanya vitega uchumi, kwa kweli sio mzuri. Sio mzuri. Mimi kama mzazi Sijapenda hiyo tabia. Yaani hiyo tabia ni watu wengi, yani wazazi wengi wanaitumia hiyo tabia ya kuwatumia wasichana wafanye mambo ya ajabu. Kwa kweli kuna matatizo mengi. Wewe utafurahia mtoto wako leo akuletee pesa ukatumia, lakini hujui madhara ya baadaye itakuwaje. Anaweza akapata maradhi.
Napenda kuwajulisha wanawake wenzangu, sio tabia nzuri ya kuwatumia mabinti zetu kama vitega uchumi vya kuwatumia vibaya, kuwatuma yani watuletee mambo mazuri ya mahitaji madogo madogo ya hapa na pale, na kuwa katika jamii sio nzuri yani. Hii tabia ikome mara moja, sio vizuri, wanatudhalilisha.
Kwa sababu imekuwa ni tabia baadhi ya wazazi kuwatumia watoto hasa wa kike walio na umri mdogo kwa njia kwenda kufanya vitendo vya njia nini, vitendo vya ngono ili wapate kipato, ili kipato ambacho kije kiwasaidie nyumbani. Badala ya wazazi wenzangu nawaonya wawe mstari wa mbele, watafute njia zingine za kuweza kupata kipato cha kuweza kuwasaidia wao kwa matumizi ya nyumbani.
Nimeshawahi kushuhudia jirani mwenye tabia hiyo, na ndio maana naongea. Nilifika kwa mzazi na kumwambia mwenendo ambao anaufanya mtoto wako, nimemuita, kwa nini unafanya kitu kama hiki? Jibu la mtoto ananiambia, mama, asubuhi nikiamka ananiambia sina hela ya kitafunio, mi nifanyeje? Mchana nikimwambia mama njaa inaniuma, mzazi anasema na wewe pia mtoto wa kike nenda katafute ulete. Je, tunakwenda wapi?
Haya ni mafunzo ya KUNGWI.
Unaambiwa kwamba mtoto siku zote ni wa mama. Haina maana kwamba baba hana thamani au hajulikani kwenye swala zima la malezi, ila linapoharibika wa kwanza kukamatwa ni mama. Ni wakati wa kina mama kuweza kukaa na mabinti zetu vizuri, tukazungumza nao. Uzuri wa ndege siku zote ni manyoya, uzuri wa paka ni mkia, uzuri wa mwanamke ni kujiamini na kujithamini. Kujithamini kwenyewe kunakuja na kujitambua ndani yake. Ni kwa nini mtoto wa kike unashindwa kujithamini, kuijua thamani yako katika jamii? Usipojithamini mwenyewe, usitegemee atokee mtu baki aje kuthamini wewe, haiwezekani. Mtoto wa kike unatakiwa uanze kujithamini kuanzia swala zima la malazi, akili kiujumla, kwa sababu akili ndio kila kitu. Unaweza kumkuta mtoto mashallah tu kaumbwa vizuri, mashallah, Mungu kaumba na mama akazaa, lakini kichwani empty, hana kitu. Sawa? Anaweza kumwambia mamake nimepata kazi mathalan ya hoteli. Mama unashindwa kufuatilia, je, hoteli anayofanya ni hoteli kweli au ni hoteli hoteli? Wakubwa wenzangu tumeelewana. Walosema kwamba mtoto kwa mama hakui hawakukosea, walikuwa na maana kubwa sana. Inawezekana akawa mrefu kama mnazi, lakini bado akawa ni mtoto kwa mama, kwa maana kwamba mama ni Mungu wa pili, lakini thamani ya mama kwa mtoto iko pale pale. Ana jukumu la kuhakikisha mtoto wake anakuwa katika misingi iliyo imara. Tunajua kwamba ndio watoto wetu wa siku hizi hawasikii, wanaloamua wameamua, lakini usiache kuitumia nafasi yako kama mzazi kuweza kumkanya mtoto wako. Tambua kwamba huyo ni wa kwako, likiharibika hilo ni la kwako. Watoto hawauzi madukani kusema labda utakwenda kubadilishana ukachukue nguo umpeleke yule, haiwezekani. Likiharibika ni la kwako, na likiwa zuri jambo ni la kwako vile vile. Kwa hiyo tuna nafasi wazazi, walimu pia mashuleni kuweza kukaa na mabinti zetu tukawafundisha maisha ni nini, mtoto wa kike anatakiwa kuishi vipi. Akishaitambua thamani yake na kujitambua yeye ni nani, na imani kwamba tutakuwa na jamii iliyo bora na iliyo nzuri zaidi. Kudanga kutwa leo uko kwa bwana yule, kesho uko kwa bwana yule, hakuna cha maana utakachokipata zaidi ya maradhi. Unajishushia heshima. Asikwambie mtu kwamba kuwa na mabwana wengi ndio kupendwa. Kakwambia nani? Kama mzuri ungeliolewa, ukakaa kwako na mumeo ndani tuli, ukapika ukapakua ukafanya shughuli zako. Ila ukiona kwamba leo una Juma, kesho una Hasani, kesho kutwa una Mudi, ndugu yangu pendwi, unachafuliwa. Na siku zote kitu cha bei rahisi ndicho ambacho kinakuwa kinazagaa sokoni, kwa maana ya kwamba letu ungelikuwa una thamani, tulia nyumbani, Mungu atakupa riziki yako, utaolewa, utakwenda kuishi vizuri tu na mumeo. Shukrani zangu nazipeleka tu Collection Dubai, maeneo ya Kinondoni studio. Unaweza ukatafuta vyema kupitia mitandao ya kijamii na hasa ukurasa wao wa Instagram tu collection_Dubai, uweze kudamshi kama ambavyo mimi nimedamshi. Lakini pia hii ni Wasafi TV, tunapatikana kupitia ukurasa wetu wa Instagram Wasafi TV. Usiache kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu Wasafi Media.
Tuma ndo mimi, tukutane tu baadaye.
KUNGWI.
Mtazamaji, tumaini langu ni kwamba umeweza kuyaona mengi yale ambayo hukuwa unayafahamu kwa siku ya leo, na ndivyo ambavyo tunaikamilisha kwetu. Lakini kazi na dawa, kula muhimu, maana mwili haujengi kwa matofali. Hawa ni samaki, mimi sijui wanaitwaje, muuzaji mwenyewe atatuambia. Hivi hawa samaki wanaitwaje baba?
Hawa wasamaki wanaitwa pelege, wanatoka Mtera, ni wasamaki watamu sana.
Na asili ya samaki wa perege wanapatikana kwenye maji chumvi ama maji baridi?
Maji baridi.
Faida ya kula perege hasa ni ipi?
Wana nyama nyingi, hawana mifupa.
Hiyo ni faida ya kula perege. Kwa nini wewe usile perege? Na siku zote unaambiwa kwamba mwili haujengwi kwa tofali, ndugu yangu. Twende mbele turudi nyuma, ubahili jitahidi ni kidogo mpunguze. Asante kwa kuniangalia. Unachotakiwa kufanya ni kutufuatilia vyema kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia ukurasa wetu wa Instagram Wasafi TV, lakini pia kupitia YouTube channel yetu Wasafi Media. Si hivyo tu, kwa tukio lolote unaweza kututafuta kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Mimi ni Fatima Abdallah na hii ni Wasafi TV.